Maneno ya Mungu yanasema kuwa linapokuja jambo gumu basi wewe tafakari, lakini pia linapokuja jambo jema unayo nafasi ya kushukuru. Basi tupo hivi katika klabu ya Simba yupo rais wa heshima, yani Mohamed Dewji ambaye ndiye mwekezaji mkuu katika klabu hiyo. Ila katika kipindi cha hivi karibuni timu imekuwa ikipitia mambo magumu, imekuwa ikipata matokeo ambayo sio salama au yasiyoridhisha kwa mashabiki na wapenzi wa klabu ya Simba. Timu iliweza kutolewa katika hatua ya nusu fainali katika kombe la Afrika, lakini pia timu imeweza kutolewa katika hatua ya nusu fainali katika kombe la Azam Sports Federation. Lakini pia timu iliweza kupata sare katika mchezo wa ligi uliokwisha, kwa maana timu katika mechi tatu mfululizo imekuwa haijapata matokeo mazuri, na ni jambo ambalo limeweza kuwaibua wapenzi na wadau wakubwa wa timu ya Simba kwamba wameweza kugusanisha na zile interview alizowahi kuzifanya Mohamed Dewji kwamba kuna baadhi ya pesa zinapigwa au kuna vitu havipo sawa. Hivyo ameweza kuona kwamba huyu mwamba hayupo systematic au hayupo sawa na hii timu, basi wameona ni wasaa wa yeye kuweza kutandika daruga ama kuiachia klabu ya Simba iweze kupata mdhamini mpya. Watu wameenda mbali na kuhushanisha na rais wa klabu ya Raja Athletic ya nchini Morocco, ambapo yeye amesema timu yake kwa kuwa imeshindwa kufuzu katika hatua ya nusu fainali, hivyo msimu utakapoweza kutamatika ataweza kung'atuka madarakani na ataweza kujihudhuru ili timu iweze kupata rais mpya na iweze kufanya mambo makubwa, kwa maana yeye ameona ni busara aiache timu ikiwa katika hali hiyo ambapo anaona yeye hana cha kuongeza zaidi. Basi na watu wanaweza kusema kuwa rais wa Simba huenda hana cha kuongeza zaidi, na hapa alipofikia basi watamshukuru na wataendelea kumpenda na kumthamini kama kiongozi aliyowavusha katika mambo mengi. Lakini kwa sasa mashabiki wamevurugwa, wanaona ni bora kabisa auache aendelee na mbanga zake nyingine huko za kibiashara. Hii ni Perfect Media TZ, tutakupa update mbalimbali za kimichezo na burudani. Usitoke, endelea kukaa hapo hapo. Asante.